Shaka uko vyema, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani, na kama kawaida mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe. Wachambuzi wangu ni Rashid Seif pamoja na Gift Macha. Tunaangazia mada yetu ya leo ni mwamko wa wachezaji wa Tanzania kwenda kucheza soka nje ya Tanzania. Unayo nafasi ya kushiriki nasi hapa kwa kuandika maoni yako kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook @AzamTVTZ, lakini Instagram @azamsports2. Lakini kwa kuanzia, wacha tuangazie mengineyo tulionayo, na nikufahamishe kwamba licha ya kuwa ugonjwa wa COVID-19 unaendelea kuisumbua dunia, ambapo katika athari za moja kwa moja michezo, huku soka wenyewe ligi zimesimama karibia ligi zote ulimwenguni. Baadhi ya timu barani Ulaya bado zinatumia kipindi hiki kama sehemu ya kuimarisha vikosi vyao kuelekea msimu mpya wa mashindano. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Klabu ya Juventus ya nchini Italia imeongeza nguvu katika mbio za kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa England na nahodha wa Tottenham Hotspur Harry Kane kwa ajili ya kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Juve wanaingia katika vita vya kumtaka mchezaji huyo na klabu ya Manchester United ambayo nayo inamhitaji mshambuliaji huyo. Katika hatua nyingine, klabu ya Real Madrid wamejitoa kwenye kinyang'anyiro cha kumtaka Harry Kane kutokana na athari za kiuchumi walizozipata kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Madrid kwa sasa wanafikiria kuwauza wachezaji wao sita wa kikosi cha kwanza akiwemo winga wa Wales Gareth Bale na kiungo James Rodriguez. Na huko nchini Ufaransa, klabu ya Paris Saint-Germain ipo kwenye mkakati ya kumbakiza mshambuliaji wa kimataifa wa Brazil Neymar Jr mpaka mwaka 2025. PSG wanaandaa mkataba mpya utakaombakiza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 huku nyota huyo akitarajia kuvuna pauni milioni 33 za Uingereza kwenye mkataba huo. Kiungo wa kimataifa wa Croatia na FC Barcelona Ivan Rakitic anaamini kwamba Barcelona watalazimika kuwa mabingwa wa ligi ikiwa msimu hautamalizika kutokana na kuendelea kwa ugonjwa wa COVID-19. Rakitic amesema wana haki ya kuwa mabingwa kutokana na kuongoza kwenye msimamo wa ligi kwa tofauti ya alama 2 juu ya Real Madrid. Kwa upande wake, Rakitic ameweka bayana kuwa ataendelea kusalia katika klabu ya FC Barcelona ingawa kuna taarifa za yeye kuondoka.
Naam, ni mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za usajili, lakini pia mengineyo ambayo yanaendelea wakati huu ambapo virusi vya korona bado vinaendelea kuwa mada ulimwenguni kote. Nimekuarifu tangu mwanzo, niko na Gift Macha pamoja na Rashid Seif. Tuanze na hili la Rakitic au tuanze na la Neymar? Bado mjadala wa vinara wa ligi mbalimbali, kama msimu hautomalizika wao ndio watangazwe kuwa mabingwa. Rashid.
Ni swala gumu sana. Unaposema msimu hautomalizika na msimu kwamba hautoendelea, maana yake moja kwa moja msimu ule unakuwa haupo katika system, maana yake hauhesabiwi moja kwa moja. Na unaposema msimu umemalizika kwa timu kuwa bingwa, maana yake bingwa anatambulika kikanuni kucheza idadi ya mechi stahiki ambazo zimewekwa. Kwa Hispania ambao wana jumla ya klabu 20, bingwa anatakiwa acheze michezo 38. Na inakuwa ni vigumu sana kuamini, tofauti na situation ambavyo ilivyo nchini England. England kuna at least uwezekano wa kumwambia Liverpool ni bingwa kwa sababu alikuwa amebakisha pointi kadhaa takriban 4 aweze kuwa bingwa. Lakini kwa Hispania tofauti wa alama kati ya FC Barcelona pamoja na Real Madrid haukuaminishi moja kwa moja ukasema kwamba Barcelona wanatakiwa wawe mabingwa.
Alama mbili. Kwa kifupi tuseme Rakitic ameongea kibinafsi. Yaani
Ameongea kwa sababu unasema mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo Rakitic amevutia kwake zaidi.
kavutia kwake. Yeah.
Mimi naamini kama wataamua kuondoa msimu basi pasiwe na bingwa kwa situation ambavyo ilivyo kati ya Real Madrid na Barcelona.
Kwa ligi zote
Mimi na base zaidi kwa upande wa Hispania kwa kutazama utofauti wa alama uliokuwepo kati ya FC Barcelona na Real Madrid.
La Liga.
Ingawaje ukitazama matazamio ya vyama vingi na vilabu vingi barani Ulaya ni kumaliza msimu wa ligi kwa namna yoyote.
Msimu. Jefte?
Kwa sababu hili ni janga la dunia, mimi nadhani ingefikia sehemu tungewaachia FIFA hili jambo, kwa sababu si jambo la nchi moja, ni jambo la nchi nyingi. Nadhani Ubelgiji walikuwa na haraka ya kuamua na kutoa kukabidhi ubingwa kwamba ligi yao haitaendelea, lakini nadhani tunakoelekea Lazima kuwe na time frame kama ilivyotoka mwongozo ule wa FIFA kuhusu wachezaji kwamba waruhusiwe kuendelea kucheza mpaka ligi zitakapomalizika. Itakapofikia labda Juni, hatuwezi jua kitakachotokea na mazingira yanaonekana kwamba hayawezi kuruhusu misimu hii kumalizika. Tuwaachie FIFA waje na
Kipi bora? Kwa maana ya kwamba tulazimishe watu wacheze hata kama hamna mashabiki ili msimu umalizike, kwa maana hata ikifika mwezi wa 6 au wa 7, au tusubiri, yani tuseme kwamba tunamalizana tunachana na huu msimu, yani ndio imeshindikana, tuzipe nafasi klabu na wachezaji kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya mwezi Agosti, tushuhudie ligi ushindani ukianza tena. Kipi bora?
Yani hili jambo ujue limejaa ubinafsi. Ni unazungumzia janga ambalo mpaka sasa hivi watu zaidi ya milioni 2.5 wameambukizwa ugonjwa huu duniani kote. Wakati huo nadhani muda huu tungetumia nguvu na akili zetu kuona namna gani tunapambana na hili janga. Hii misimu ipo, yani ligi hizi zimechezwa miaka mingi na biashara ina faida na hasara.
Wafanyabiashara wanaangalia pesa zao walizowekeza.
Yani tatizo watu hawataki kukubali la upande wa pili. Yani huu ni mwaka wa hasara. Yani huu ni mwaka wa hasara. Kulazimisha vitu vichezwe bila mashabiki virudi wakati bado hali ni mbaya ni kuendelea kuhatarisha usalama wa binadamu. Kwa hiyo ifike mahali usalama wetu uwe kipaumbele kuliko hizi ligi.
Wa binadamu.
Ligi zitachezwa tu, yani zitachezwa wakati wetu na hata wakati ambao hatutakuwepo zitaendelea kuchezwa. Yani zipo, kuna misimu mingi elfu ngapi huko mpaka dunia itakapo.
Zitaendelea kucheza.
Nadhani kwa sasa hivi kipaumbele kiwe usalama wa afya ya
Kiusalama. Rashid,
Mi nafikiri FIFA ikiwa kama shirikisho la soka duniani,
mwanadamu.
baba wa soka.
ndo baba kabisa ambaye analea mashirikisho yote CAF pamoja na Ulaya na mashirikisho mengine yote. Ni swala la kukaa kwa pamoja, wakakaa wakazungumza na kuadhimia swala moja, swala ambalo pia mashirikisho husika yatatoka kwenda kukaa na mashirikisho ya nchi husika. Kama Ulaya watakaa na nchi za Ulaya kujua jinsi gani ambavyo wanaweza wakalitatua hili swala, kwa sababu ni swala ambalo linaangalia stakeholders wengi, kwa sababu zipo clubs zinatamani mashirikisho yamalize ligi, yanatamani hivyo, lakini unaangalia athari zake.
Yeah.
Unaweza ukamaliza ligi, kwa mfano Hispania, England, Italia, Ujerumani ni miongoni mwa ligi ambazo TV rights, haki za matangazo zimewekezwa kwa asilimia kubwa sana.
Ya television.
Maana yake kama utamaliza ligi unabidi uwalipe wale fedha zao, inakuwa ni hasara kubwa sana kwa vilabu ambavyo ni moja kati ya vyanzo vikubwa vya mapato kwa club ni hivi. Maana yake wanamaliza msimu wakiwa wamewalipa wachezaji mishahara, lakini wakiwa na hasara ambao wanatakiwa waingie nao tena msimu mwingine utakapokuja mara baada ya janga kumalizika.
Na
Nafikiri kuna wakati sasa wa FIFA kuingia
hakuna hasara kubwa zaidi ya roho.
Kuna siku hapa tulikuwa tunaongea na Philbert Bayi, anamuuliza labda Japan wanafikiria zaidi gharama, akasema kipi bora, gharama zao au uhai
Yeah.
binadamu.
wa binadamu wa kawaida? Ni mambo ambayo yanafikirika, lakini wacha turejee kwenye masuala ya usajili. Hizi danadana za Neymar, PSG, Barcelona, tuelewe kipi au tufahamu kipi, Gift?
Neymar wakati anahama kutoka FC Barcelona kwenda PSG, ilikuwa ni kuchagua kati ya kutengeneza career yako, CV yako kwa maana ya ibaki kwenye namba za mataji na nini, ama kutengeneza utajiri. Nadhani alichagua hili la pili la kutengeneza utajiri.
La utajiri.
Lakini baada ya kukaa kwenye huu utajiri kwa muda akagundua kwamba sio furaha inayojitosheleza. Kwa hiyo yeye kwa namna hali imekuwa ikienda hapa karibuni, ana matamanio ya kurudi FC Barcelona. Lakini alizungumza vizuri sana hapa ni jana majuzi na Ally Kamwe, namna ambavyo PSG imenufaika na uwepo wa Neymar. Moja ya sababu kubwa tulikuwa tunasoma ule utafiti wa Deloitte ya namna ambavyo timu za Ulaya zimeweza kunufaika kibiashara. Moja ya sababu kubwa ambayo ilikuwa inatajwa kwa PSG kuingia kwenye tano bora ni uwepo wa Neymar. Ameipush timu, brand ya timu imekwenda juu, makampuni yamekuja kuwekeza kibiashara, timu imekuwa na kwenye TV rights wamepata dili kubwa, mechi zao zimekuwa zina thamani kubwa. Kwa hiyo PSG matamanio yao, yani wakati ule wanamnunua Barcelona walikuwa ni kama mtu ambaye anafikiria kwenye mtazamo wa kibiashara kwamba hebu tuifanye biashara inaweza ikawa nzuri. Wameshauonja uzuri wake. Kwa hiyo sasa hivi Wakati huu ambapo kuna linki ya kwamba huenda akarejea Barcelona, wao wanataka warudishe kile kile walichomshawishi akatoka nacho Barcelona, pesa tumwekee pesa nyingine, labda anaweza akanufaika. Kwa hiyo nadhani Neymar chochote atakachoamua kwake kinaweza kikawa ni sahihi, lakini kama ataamua kurudi Barcelona kimpira anaweza akatengeneza CV kubwa zaidi, lakini kifedha nadhani akiendelea kubaki PSG.
Asante kwa hayo ya utangulizi Gift pamoja na Rashid, na ni wakati sahihi sasa kuangazia mada yetu ya leo, mwamko wa wachezaji wa Tanzania kwenda kucheza nje ya nchi. Rashid, kilikuwa ni kilio cha muda mrefu jamani, tunawaona huku kwenye ligi Tanzania, sasa ni wakati wa kwenda kucheza nje, na nakumbuka hata wakati wa AFCON Tanzania inafuzu AFCON mwaka jana kule Misri, wengi walikuwa wanasema sasa huu ndio wakati wa benchi la ufundi kuanza kuwatafuta wachezaji ambao wanacheza nje, angalau experience zao zije kuongeza kitu kwenye kikosi cha Taifa Stars.
Swala la kutoka nje ya Tanzania, nafikiri mchezaji yoyote uliokaa ukimuuliza unatamani kutoka nchini Tanzania, atakwambia ndio natamani kutoka kwenda kucheza soka sehemu nyingine, lakini kuna swala la kutoka nje ya Tanzania na kuna swala la kutoka kucheza nje ya Tanzania, lakini wapi?
Wapi?
Yani kuna, tuseme tu mchezaji anapaswa kutoka nje ya Tanzania, anapaswa kwenda kucheza katika eneo ambalo litamfanya awe bora kuliko namna ambavyo tulizoea kumuona hapa alipokuwa Tanzania. Mfano mzuri, kuna baadhi ya wachezaji wawili tunaweza nikawatoa, mmoja anacheza Afrika, Simon Happygod Msuva. Nafikiri ukikaa ukimtazama Simon Msuva ambaye amecheza Yanga kwa mafanikio na ambaye anacheza Difaa Al Jadid, ni Simon Msuva wawili tofauti. Unaona kuna ukuaji mkubwa sana, kuna maendeleo makubwa sana ya kipaji chake kwa upande wa Simon Happygod Msuva, the way ambavyo anacheza, namna ambavyo amekuwa na utegemeo wake ambao tunaofanyia kwenye timu ya taifa, kuna utofauti unauona tokea alipotoka mpaka pale ambapo alipofika. Kwa hiyo kwa nini amefika pale? Kwa sababu ameenda katika eneo ambalo ni bora kuliko sisi. Unapozungumzia mpira wa Afrika Kaskazini, ndio eneo la kwanza ambalo kwa upande wa Afrika utalitazama. Mtazame Mbwana Ali Samatta, namna ambavyo ametoka katika umri mdogo, anatoka Simba anaenda TP Mazembe, anakuwa katika kiwango fulani. Baada ya kuwa katika kiwango fulani, vilabu vya Ulaya Genk wanakuwa interested na kumsajili, wanamchukua, wanakaa naye, anakuwa Mbwana Samatta akiwa na Genk. Baada ya hapo anahusishwa na vilabu vikubwa nchini England. Ndoto yake ya kwanza ya kucheza katika ligi kubwa barani Ulaya inaenda, anaenda kucheza nchini England. Sasa tamanio la wachezaji wetu kutoka nje ya Tanzania lipo. Swala kutoka, unatoka unaenda wapi? Mimi sitaki mchezaji atoke aende Tanzania aende akacheze hapa Afrika Mashariki. Natamani atoke aende akacheze katika ligi kubwa zaidi, kwa sababu mimi naamini kwa Afrika Mashariki sisi tuna ligi bora kuliko ligi nyingine. Kwa hiyo tukikubali si kutoka mchezaji atoke tu Tanzania alafu atujie anaenda katika eneo gani?
Ataenda Burundi.
Ataenda Burundi, eneo ambalo pia sisi tumewazidi, nafikiri tutakuwa hatuendelei. Ni swala la kutoka aende katika eneo bora zaidi.
Nimekuelewa Rashid. Kwa hiyo yawezekana mjadala sasa usiwe wachezaji wa Tanzania kwenda kucheza nje, mjadala uwe wanakwenda nje kucheza wapi. Bila shaka ni hivyo, lakini kwenye line ya simu sasa tuko na Saleh Ali, wengi tunafurahi zaidi tukimwita Saleh Jembe, miongoni mwa waandishi wa muda mrefu wa michezo, habari za kimichezo, lakini ni miongoni mwa wahariri tegemeo kwenye vyombo vyetu vya habari. Saleh, mjadala wetu leo tunaangazia mwamko wa wachezaji wa Tanzania kwenda kucheza soka nje ya nchi. Pengine wewe kwa mtazamo wako na maoni yako una kipi hasa cha kuchangia?
Ukiangalia miaka hii ya karibuni kuna mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na miaka 10, 12, 13 iliyopita. Inaonekana kidogo wachezaji wa Kitanzania wameanza kuelewa nini maana ya kucheza nje ya Tanzania kwa maana ya maendeleo kimaslahi, lakini inawezekana pia kuweza kwa baadhi ya wachezaji wengine kumewashawishi waone kwamba wanaweza na wao kwenda kucheza. Tofauti na zamani, wengi walikuwa wakiamini Simba na Yanga ndio mwisho wa dunia kwao, na ilikuwa inatosha sana kama sehemu ya mafanikio ya kufanya au ya kucheza mpira au ya kutimiza ndoto zao.
Okay, na pamoja na kwamba ukijaribu kutazama idadi wa Tanzania zaidi ya 10 wanacheza nje ya Tanzania, ila swala lililopo, kwa nini idadi hii haiendani na idadi ya wale ambao wanacheza kwenye ligi kubwa barani Afrika na hata Ulaya?
Unajua Tanzania kuna vitu vingi. Bahati nzuri mimi nimewahi kushiriki baadhi ya vitu na nilishiriki baadhi ya wachezaji wakiwa wanakwenda nje. Labda naweza nikaisema kwenye experience ya uandishi, lakini kwenye experience kama meneja, kwa sababu mmoja wa mawakala aliwahi kunitumia kama meneja wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji waliokwenda nje nilikuwa nasimamia utaratibu wa kuhakikisha wao wanakwenda kule nje. Ukiangalia wachezaji wa Kitanzania, kujibu swali lako, wengi sana walikuwa hawajiamini kama wanaweza kucheza nje, lakini Tanzania ina talent nyingi sana. Sasa ili uweze kucheza nje, talent peke yake haijitoshelezi. Unatakiwa una nidhamu, unatakiwa mtu mwenye malengo, lakini ni mtu ambaye unaweza ukaopt, yani ukabeba ule utamaduni wa sehemu nyingine unaokwenda kucheza. Mfano, kama umekwenda kucheza Ujerumani, lazima ubebe utamaduni wa Kijerumani, kwa sababu unapokwenda kwenye ile nchi inakuwa tofauti na hapa nyumbani. Watu wanapokutreat, mashabiki hawakutreat kama mashabiki wa Simba, Yanga, Azam, Prisons na timu nyingine, inakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo ni lazima uishi maisha yale ya Ujerumani pale yalivyo, na nidhamu jinsi ilivyo, kufuata time, kwenda kwa wakati, hakuna visingizio, mimi naumwa, mimi nalala na kadhalika. Sasa wachezaji wetu wengi treatment yao hapa iko tofauti sana, na unaona kuna mchezaji anakuwa hana nidhamu, hafuati utaratibu wa timu, hafuati utaratibu au maelekezo ya kocha, lakini kwa sababu anapendwa na mashabiki anaendelea kubaki vile vile tu, akiendelea kusikilizwa, akiendelea kubaki kwenye timu bila kupewa adhabu yoyote. Mfano, nilikuwa South Africa kumhoji Abdi Banda, akaniambia kitu kidogo nilikuwa sijawahi kukisikia, lakini baadaye kukifuatilia nikajua kinafanyika kumbe siku nyingi kwenye klabu hata za England, kwamba ukipata kadi za njano tatu au ukapata red card unapewa adhabu ya kupunguziwa sehemu ya mshahara wako kwa asilimia kadhaa.
Okay, nini sasa kifanyike? Kwanza tupate orodha kubwa zaidi ya Watanzania wanaocheza nje, lakini pili isiishie tu kwenye orodha, iendane sawa na kuwaona Watanzania wakicheza kwenye ligi kubwa barani Afrika, lakini pia hata wale ambao wanacheza Ulaya, isiishie tu Mbwana Samatta.
Na mfano mimi nikianzia hapo kwenye Samatta, kwanza niseme kama unavyosema tunahitaji idadi kubwa kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Ukiangalia nchi nyingi za Afrika ya Kati, Afrika ya Magharibi na Afrika ya Kaskazini ambao ndio wanaongoza kwa kiwango cha soka barani Afrika, wachezaji wao karibu wote wanakuwa wanaitwa kwenye timu ya taifa, wakati mwingine hadi reserve yote inakuwa wanatoka Ufaransa, Spain, England na kadhalika, kwa sababu kule ndio kuna maendeleo ya mpira kuliko huku. Na sisi tunahitaji kuwa na timu ya taifa kwanza yenye uwezo wa kubeba wachezaji ikiwezekana wote wanaocheza nje ya Tanzania, kwa sababu wanakuja na different mentality ya kutaka kushinda. Unajua, ukiwa unacheza nje, ukiitwa kwenye timu ya taifa ni kitu kikubwa sana kwa timu yako wewe, na ni thamani kubwa sana kwa mchezaji anayeitwa kwenye kikosi chake cha timu ya taifa. Kwa hiyo wachezaji wote wanakuwa wanapambana wanaocheza Ulaya waite timu ya taifa, waonekane wanacheza African Cup of Nations, waonekane wanaisaidia timu yao kwenye World Cup na kadhalika. Kwa hiyo ni tujenge hiyo mentality kuhakikisha wachezaji wanakwenda kwa wingi, tutakuwa na timu ya taifa imara, lakini pia tuamini kabisa kwamba Samatta amefungua njia, Samatta ametengeneza mwanga wa watu kupita. Hawezi kudumu peke yake, tunahitaji kuwa na mtu baada ya msimu mmoja, mwingine anacheza England, mwingine anacheza Spain, mwingine anacheza Bundesliga na kadhalika, ili tuweze kutengeneza nguvu ya baadaye, kwa sababu kama Samatta akishamalizana na Aston Villa, tufanye labda ameteremka daraja ameenda Premiership, tutakuwa hatuna tena mtu mwingine kwenye Premier League. Lakini wako watu sasa. Sasa hili ni jukumu la clubs, jukumu la wachezaji wenyewe, lakini ni jukumu pia la shirikisho la soka kuhakikisha kunakuwa kuna mawakala sahihi wa kupeleka wachezaji nje, wasije kwa wale mawakala tumbo ambao wanataka kujifaidisha wao, wakati mwingine wanakwamisha mipango ya wachezaji ambao itakuwa waende mbali zaidi, wanaishia katikati kwa sababu wale mawakala ndio watakufaidisha.
Asante Saleh kwa mchango wako pamoja na yote ambao umezungumza, lakini hapa tunaloliweka la msingi zaidi kwa kuanzia nalo, anasema kipaji pekee hakitoshi, kuna kitu kinaitwa malengo na nidhamu. Yawezekana haya ya malengo sasa iwe ni ajenda ya nchi. Mchezaji hapewi ITC mpaka pale ambapo shirikisho inajiridhisha kwamba anakwenda kucheza ligi gani, ligi ambayo Tanzania imeizidi kwa kiwango gani. Lakini je, mchezaji huyu anaelewa maana yeye kutoka Tanzania kwenda kucheza huko, kwa maana taifa limemtuma?
Na kuna changamoto, ni changamoto kwa sababu ni jambo la kitaifa lakini linalofanyiwa maamuzi na mtu binafsi.
Mtu binafsi.
Yaani kutoka kwako si kwamba kutakusaidia wewe tu na familia yako, kutalisaidia taifa. Kwa hiyo unaamua nini kwa manufaa yako na ya taifa ni jambo gumu. Na kwa Tanzania Saleh Ally amezungumza vizuri, tuna talent na kuna mwamko upo karibuni, lakini tatizo kubwa ambalo naliona kwa siku za karibuni sio haya mawili. Tatizo kubwa limekuwa ni ile la tatu, ile la malengo.
Ndio.
Na ile la malengo limejionyesha wapi? Tuna watu, tuna kesi hapa za hivi karibuni tu kwenye ndani ya miaka miwili ya watu ambao wametoka kwenda kucheza, tena wakati mwingine club labda ziliwapushi na nini, lakini wamerudi tena alafu yani ni watu ambao wakati wanaenda kulikuwa kuna matumaini.
Yeah, wengine wamerudi na wengine pia hawajulikani wako wapi.
Mfano ametoka Chilunda. Chilunda wakati anaenda alikuwa moto, katoka hapa kwenye Kagame ile. Of course kwenye kikosi cha Azam alikuwa hajaweza kupata wakati mzuri sana kwa maana ya kucheza msimu mzima, kwa sababu alikuwa na mifululizo ya misimu kama miwili ambayo alikuwa anacheza nusu. Na hata msimu ule anakuja kukutamba sana kwenye Kagame, alikuwa ametoka kucheza nusu nusu, alikuwa yuko kwenye majeraha, lakini alitoka wakati ambao yuko moto. Wengi tuliamini kwamba kwenda kwake kutamsaidia, lakini alikwenda amekaa kidogo amerudi. Tuna kesi ya Kichuya. Kichuya amekwenda miezi 6 nadhani mingi, amerudi. Baadaye tumemwona muda mwingi amerudi Simba.
Na saizi pia namba yake inasuasua Simba nafasi ya kucheza.
Inasuasua. Sina uhakika na Yaya zaidi kwa sababu alikwenda Ismailia, lakini baadaye taarifa kama wakawa baadaye yeye mwenyewe anataka kurudi, ametaka kuacha, lakini hatujui kama bado yuko Ismailia au hatima yake imekwenda imekwisha.
Na mpaka saizi hatujui. Yes.
Kwa hiyo kumbe sio tu kutoka, unatoka unakwenda wapi? Mimi nachokiamini, mchezaji huwezi ukatoka hapo ukaenda Misri, ligi ya Misri, ukatoka ukaenda Ulaya, Hispania, hata kama ni Tenerife, ligi ya chini, lakini ukarudi tena Tanzania kuja kuanza safari upya.
Wapi? Yes. Morocco.
Yani sidhani kama utakosa timu nyingine. Yani pale unaweza ukawa
Pengine kuna changamoto ambazo sisi hatuzifahamu, Gift.
no, hawako na uvumilivu. Yani ni issue ni uvumilivu.
Ni uvumilivu.
Kwa sababu leo hii huyu tunamzungumza Sadio Mane mfano, yuko Liverpool anafanya vizuri, lakini watu wengi hatujui kama alianzia huku Salzburg. Yani huku wakati yeye amekwenda, kuna story ile na Okwi. Okwi alikwenda kufanya majaribio, baadaye akaenda akamchukua Mane. Kwa hiyo Mane amekuwa na safari ndefu. Tunamzungumza Wanyama, amekwenda mpaka Spurs, lakini kaanzia Sweden. Kwa hiyo kuna wakati ambao yani uvumilivu kwenye kutimiza malengo ni jambo la msingi sana.
Nitakuja kupima baadaye kiwango chako cha uvumilivu. Nataka nijue kiko kwa asilimia ngapi, maana usije ukawa unasema wengine uvumilivu uvumilivu, afu mwenyewe pia ndo wale wale. Tarejea hapa kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Karibu, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Mada yetu mezani, mwamko wa wachezaji wa Tanzania kwenda kucheza soka nje ya nchi. Niko na Rashid Seif pamoja na Gift Macha hapa. Kabla ya mapumziko alikuwa anazungumza jambo nami nikamwambia natamani nipime kiwango chake cha uvumilivu na huo ustahamilivu, lakini ameniomba sana, ameniomba na amenizuia kwamba nisimtesti kwa namna hiyo. Wacha turejee kuangalia haya ambayo alikuwa anazungumzwa. Issue iliyopo, kilio kimesikika, orodha na idadi ya Watanzania kwenda kucheza nje ya nchi inaongezeka, lakini pia swali linakuja, wanakwenda kucheza kwenye ligi gani? Je, ni ligi ambazo zina ushindani? Tunawahitaji huko kwa ajili ya kuongeza namba kwenye kikosi cha Taifa Stars, na pamoja na mambo mengine, sifa pia ziwepo, wapongezwe, maana vijana wanaona fursa ya kwenda kucheza nje na wengine pia wanatamani, japo wengine wanafikiri kwamba kwa hawa waliorudi wanatoa somo la namna nyingine na wao kubadilisha mitazamo. Rashid.
Kuna vitu vingi sana ukimsikiliza Saleh Ally Amegusia eneo la kipaji, talent, jambo ambalo halipingiki. Katika miongoni mwa mabara ambayo yanasifiwa kwa kuwa na vipaji, Afrika ni mojawapo. Ndio maana pia na moja kati ya mabara ambayo wachezaji wanapatikana kwa bei rahisi, Afrika ni mojawapo. Lakini turudi katika concept ya kawaida, mchezaji ni bidhaa. Yaani tusiende twende mbele na kurudi nyuma, mchezaji ni bidhaa na bidhaa zinatofautiana bei. Yaani mchezaji mmoja thamani yake na thamani nyingine inatofautiana, na kinachomtofautisha mchezaji thamani yake na mchezaji mwingine kwanza ni performance na kiwango chake ambacho anaenda nacho. Sasa ili uende kucheza katika ligi kubwa, lazima kwanza uikuze thamani yako, na ndicho alichokizungumza. Lazima utambue thamani yako na uikuze, kwa maana nidhamu, malengo na uvumilivu ambao Gift ameuzungumza. Ukitoka hapa Tanzania ukienda kupata nafasi kucheza kwenye timu yoyote ile kubwa ambayo imetuzidi si kiwango, usitegemee moja kwa moja utaingia kwenye mipango ya mwalimu kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu leo ukichukua mchezaji mmoja mwenye sifa moja ambaye amekuzwa Tanzania na amekuzwa Ulaya, ukawachukua wachezaji wawili tofauti, huyu ana miaka 17, huyu ana miaka 17, ukawakuza, baada ya miaka 5 ukienda kuchukua performance na viwango na ubora katika eneo la makuzi ya wachezaji wale wawili, utakuja kupata vitu viwili tofauti.
Kweli.
Kwa sababu wenzetu wamekuwa au wapo mbele kwenye eneo la ukuzaji na maendeleo ya wachezaji. Nafikia wakati wanakuwa na makocha wa maendeleo wanaitwa development coach kwa ajili ya kuendeleza vijana. Kwa nini? Ndio maana sasa hivi ukitazama maagent wengi, yani mawakala wengi, jicho lao wanatazama wachezaji ambao wenye umri wa mdogo, kwa sababu wakiwachukua pale wakienda kuwapeleka katika timu nyingine kubwa wanaenda kukua. Na ndio maana ukitazama hakuna mchezaji wa Afrika, yani kama watakuwa hapo ni wachache ambao walitoka Afrika wakawa wachezaji wakubwa, waliondoka wakiwa na umri mkubwa, miaka 25 plus. Hapana, wachezaji wengi hawa kina Samuel Eto'o, Didier Drogba, Yaya Toure, Sadio Mane waliondoka Afrika
Kwa sababu lazima upite. Yani huwezi kutoka Afrika moja kwa moja. Yani mara chache inatokea uende Arsenal, uende Liverpool. Yani lazima uende wapi hapa Sweden, uende Ubelgiji, uende wapi alafu yani kwenda kwenye ligi kubwa mara nyingi inakuwa ni
Na huo mjadala ulikuwa mkubwa sana hata wakati wa Mbwana Samatta, watu wanasema sasa itakuwaje, si umeelewa? Lazima hizi apite huku na huku, na watu wakajiaminisha kwamba Watanzania wengine hawezi kwenda kucheza nje, sio lazima upitie huku huku, ile hofu tukaaminishana hivyo.
No, inatokea mara chache. Kwa mfano issue ya Wanyama, angalia njia. Wanyama amekwenda Sweden, kutoka Sweden kaenda Scotland, kutoka Scotland kaenda England, lakini timu ambayo ilikuwa ni ya kawaida Southampton, ndo akatoka kaenda Spurs, afu ndo zikaja baadaye zilikuwa zinakuja dili za Arsenal za wapi, Yeah.
Ofa za maana.
Kwa hiyo safari ni ndefu, ndo maana Rashid amezungumzia issue ya umri. Yani umri, mfano mzuri sasa hivi mtu kama Kevin John, tunafurahi yani kwa age yake ile, unaona akitoka Kama atakaa pale Belgium na akiendelea kupush ni rahisi yeye kwenda kucheza hizi ligi kubwa, kwa sababu kwa umri wake anaweza akaenda EPL, ukaenda tu timu ya kawaida labda Newcastle au wapi au Watford, lakini ukacheza pale msimu mmoja miwili watu wakakuona ukapanda.
yani ana muda zaidi wa kukua.
Kwa hiyo napongeza. Mfano Serengeti Boys ile iliyokuwa Gabon, tuna wachezaji watano sasa hivi ambao wako nje kwa umri wao na mafundisho ambayo wanapata, pengine wanaweza wakavumilia miaka mitano minne ijayo tukawa tuna idadi kubwa, lakini tofauti na wenzetu, ila kwa kuanzia sio mbaya.
Sio mbaya, yes. Bakari Malima ni miongoni mwa wachezaji wa Tanzania wakati huo, msukuma ndinga huyo zamani ambaye naye alipata nafasi ya kwenda kucheza nje ya nchi, japokuwa stori yake na baadhi ya mambo ya kufurahisha, kustaajabisha na kuhuzunisha pia, lakini Tanzania itaendelea kujivunia aina ya wachezaji hao ambao walikuwa mwanga na kuwaaminisha wengine kwamba bado Tanzania fursa inayo na inaweza ikapiga hatua. Tunaungana naye kwa hivi sasa. Bakari Malima, pengine labda tukiwa tunalitaja jina lako, yawezekana fikra za haraka haraka au mtazamo wa haraka haraka na jina jepesi zaidi tunasema ni Jembe Ulaya. Yawezekana safari yako ya nje ya Tanzania imechagiza na kuhanikiza kwa namna moja ama nyingine jina hili.
Ni kweli kabisa, maana na kipindi kile kwa upande wangu kweli, pamoja sikufanikiwa sana kimataifa, Lakini nilikuwa na hamu sana ya kucheza mpira nje na nilitoka toka kidogo.
Okay. Changamoto ni zipi kwa wachezaji mnapotoka nyumbani kwenu kwenda kucheza nje ya nyumbani kwenu?
Kitu kikubwa kabisa ujue, unapotoka hapa Tanzania unakwenda nje ya nchi, kule unakwenda kuanza moja. Na ndio kitu kikubwa unakuta kwa wachezaji wengi wa Kitanzania wanashindwa. Manake kwa mfano unatoka kwenye hizi klabu zetu kubwa za wananchi, Simba au Yanga. Unatoka huku ukiwa yani una jina kubwa, media zote zinakujua, wananchi wengi wanakufahamu. Sasa unapokwenda nje unakwenda kukutana na mazingira tofauti na ya hapa nyumbani. Kule unakwenda kuanza moja.
Ndio.
Sasa kama usipokuwa mvumilivu unaweza ukajikuta muda mfupi sana unarudi Tanzania. Maanake kule unaenda kukutana na kila kitu kipya kwako yani.
Pengine haiba na miili ya wachezaji wa Kitanzania ni miongoni mwa vitu ambao vinawanyima pia fursa hata huko wakienda kuaminika moja kwa moja na kuingia kwenye timu na kuendana na mifumo iliyopo huko.
Hapana. Kwanza kabisa sisi Tanzania, kutokana na mimi uzoefu wangu nilivyotoka toka nje, wachezaji wa Tanzania tuna wachezaji wazuri sana. Lakini kinachotushinda ujue ni uvumilivu. Alafu mbaya zaidi sisi tumeshajijengea Watanzania, kabla ya kuupenda mpira tunaanza kwanza kuzipenda klabu za Simba na Yanga. Sasa hata unapopata nafasi kwenda nje ukikutana na changamoto kidogo, unawaza tena nyumbani kuja kucheza na Simba na Yanga. Tofauti kama tungekuwa tumewatengenezea vijana wetu misingi kwamba anza kwanza kuupenda mpira ili ukacheze professional nje. Lakini kitu kikubwa kinachotukosti wa Tanzania hapa, tunaanza kwanza kuzipenda Simba na Yanga kabla hatujaupenda mpira.
Lakini nikijaribu kurejelea mifano ya wachezaji wa hivi karibuni ambao wanacheza nje, mtu kama Himid Mao akitokea zake Azam FC ameenda Misri ligi kuu akicheza kwenye klabu ya Petrojet na alikuwa akianza tunamuona kabla hata timu yake kushuka daraja, lakini pia sasa hivi amesajiliwa NPPI na bado tunamuona akicheza.
Nashukuru sana. Kwanza umetoa mfano mmoja mzuri sana. Ibidi bahati nzuri ya kupitia hizi timu za wananchi.
Ndio.
Amepitia kwanza Azam. Na ndicho kinachomfanya sasa hivi mpaka sasa hivi huko anastahimili huko nje. Huko nje najua kwa vyovyote amepata changamoto za hapa na pale. Lakini kwa kuwa akupitia hizi timu zetu za wananchi, ndio maana unakuta mpaka sasa hivi anapata uvumilivu wa kuvumilia kucheza nje ya nchi.
Kwa maana hiyo wewe unazitaja Simba na Yanga, mambo ambayo anawatamanisha au kuwapa wachezaji ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawanyima subra na uvumilivu pia.
Kitu kikubwa zaidi yani ujue kinacho kwa kosti wachezaji wa Kitanzania ni kuziwaza kwanza Simba na Yanga. Akishafika Simba na Yanga anajua ndio ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo hata mipango ile ya kwenda nje, kutoka kwenda kucheza mpira nje, anakuwa ana. Maana naweza nikatolea mfano, kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana hapa Tanzania, wako kwenye hivi vilabu vikubwa. Lakini leo hii ukimwambia labda nenda ukaanze moja nje ya nchi, hawezi kukuelewa. Maana yake akija kuangalia hapa Simba au Yanga anapata kila kitu. Sasa naona nikienda tena kuanza moja nje ya nchi kule, yani kama anapoteza muda wangu yani.
Asante kwa mchango wako. Unalitaja swala zima la uvumilivu, moja kati ya changamoto ambazo wachezaji wengi wanakutana nazo, kwa maana wengi hawana uvumilivu. Lakini umezitaja hapa Simba na Yanga. Ukishapata pesa Simba na Yanga unahisi kama vile umemaliza, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye hatamani kucheza timu kubwa zilizopo katika nchi yako. Unazungumzia dabi moja ambayo inakusanyisha watu wengi zaidi, na wewe uko pale uwanjani, Rashid.
Unapozungumza moja kati ya vitu ambavyo wachezaji wetu labda tunasema makuzi, mchezaji anafikiria akicheza katika Simba na Yanga, akiwa Simba akiwa Yanga amemaliza, na akikaa akiangalia kila siku naandikwa kwenye magazeti, kila siku nikiingia uwanjani naimbwa na mashabiki, wachezaji wamekaa wamefurika, akikaa akicheza dabi moja tu ya Simba na Yanga, Anasema hakuna mpira duniani zaidi ya huu, hakuna sehemu ambapo utaenjoy soka zaidi ya kuwepo kucheza Simba na Yanga, jambo ambalo nafikiri Mbwana Samatta scenario nzuri ameliprove hilo. Ametoka Simba akaenda kujenga ufalme wake ndani ya TP Mazembe, akawa anaimbwa, aliwakuta kina Tresor Mputu, alikuta kuna watu ambao wana majina makubwa Kongo wanawapenda, lakini ilifikia hatua Mbwana Samatta gari lake likionekana linaingia mazoezini, watu wanalikimbilia. Inafikia hatua anabadilisha milango ya kuingilia na kutokea, kwa sababu alitoka Simba akaenda kwenye eneo ambalo alikuwa haimbwi, hajulikani, akaenda kutengeneza ufalme wake. Katoka akaenda Ulaya, eneo ambalo aliwakuta kuna wachezaji wa Ulaya wapo ambao wengine wa raia wa Ubelgiji, katika nchi ambayo hatambuliki. Akaenda kupitia kiwango chake na uvumilivu wake, akatumia muda akajenga empire yake. Baada ya hapo wakamtungia hadi nyimbo, mashabiki wa Genk wanamuimba, wakamtungia nyimbo kwamba huyu Mbwana Samatta tunamuimba. Si raia wao, hatoki katika bara lao, hazungumzi lugha yao, wala hafanani kwa rangi yao, lakini kilichowafanya wamuimbe ni kile ambacho alikideliver ndani ya uwanja.
hazungumzi lugha yao,
Kwa hiyo mchezaji akikaa akitazama anavyoimbwa Simba na Yanga anajua ndio kamaliza. Hapana. Kitachokufanya wewe uimbwe popote pale ni kiwango chako na performance yako ndani ya uwanja. Ukithibitisha kile ambacho mashabiki na viongozi na timu ambacho alikifikiria kuhusu wewe, utakuwa umemaliza, utaimbwa. Hakuna sehemu ambapo hamuimbi mtu kama anafanya kitu ambacho wenyewe wanakihitaji, na ndicho ambacho scenario nzuri kwa Mbwana Samatta. Hata Msuva Difal Jadida wanampenda kwa sababu ya kitu ambacho amekideliver. Kwa hiyo wachezaji wetu wanashindwa kuwa na akili, fikra ya kuona mbali zaidi juu ya kitu gani ambacho wanakihitaji. Wanafikiri kukaa na kupigiwa kelele na mashabiki kwenye klabu ya Simba na Yanga wamemaliza, lakini unahitaji mtu kufikiria mbali zaidi. Na nafikiri kama kuna mtu wa kupongezwa ambaye amelionyesha hilo swala, si kweli kwamba ukiondoka Simba na Yanga ukienda sehemu nyingine ambayo wewe ni mgeni utakuwa yani hutafanyiwa ambao ulifanyiwa nyuma. Nafikiri Mbwana Samatta amelithibitisha hilo katika maeneo tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo nafikiri ni swala la kuondoa hiyo mentality kwa wachezaji wetu, na kikubwa kuwa na wasimamizi wazuri. Mchezaji akiwa na msimamizi mzuri akamwaminisha na akamfikirisha akamuelimisha katika njia nzuri, kuna uwezekano mkubwa sana wakafanikiwa.
Sawa, kwa sasa kwenye line wacha tuungane na Kali Ongala, mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye amepita kwenye baadhi ya klabu huko Sweden, kabla ya kurejea hapa nyumbani Tanzania kuja kuungana kwenye benchi la ufundi la Azam FC. Kocha Kali, wakati huu ambako Tanzania inajivunia ongezeko la wachezaji kwenda kucheza nje ya nchi, pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini bado wapo baadhi ya wachezaji wanaaminishana kwamba kwenda kucheza nje yataka moyo kweli kweli. Una maoni gani kwenye hilo?
Kwangu mimi naona ni kweli nataka moyo, nataka mtu una malengo, lakini uwe vile vile ujue ya malengo lazima utatimizaje. Sio tu mtu kawa unataka tu kwenda, unasema unataka kwenda Ulaya, lakini ufanye nini ili ufike, upite njia gani ili ufike kule. Wengi wanataka tu kwenda Ulaya kwa sababu wanaenda Ulaya, wakija kuona kule mazingira yenyewe na hali yenyewe iko vipi, ya mpira iko vipi, ngoja nirudi zangu nyumbani. Kwa hiyo lazima wachezaji wengi wajiambie ukweli, wasijidanganye, waelewe kama mtu ukitaka kwenda kule lazima ufanye kazi kubwa sana ili uweze kufika kule. Lakini ni vitu vingi vinachangia wachezaji wetu kutokwenda kule. Kuna wengine ndio wanaweza kuwa na talent, lakini hawezi tu akaondoka tu, anahitaji hela sasa hivi ili aendeshe familia yake apate kula. Kwa hiyo yani kuacha tu kuondoka kwenda hivi kwenda kule na kuwa ngumu. Kwa hiyo kila mtu yuko tofauti.
Ndio. Upi wakati sahihi kwa mchezaji wa Kitanzania ambaye anakusikiliza sasa hivi aone kwamba ukifika basi ndio mimi natakiwa kuitafuta changamoto ya kwenda kucheza nje ya Tanzania?
Kwanza mimi naona kama mchezaji uko ushafika Simba, Yanga, Azam, labda klabu ije moja kwa moja kukununua kutoka klabu hiyo kukupeleka kule, labda hivyo. Lakini kama wachezaji wengi waliopitia timu hizo washashika shika hela, umchukue mchezaji hapa umpeleke kwa mfano Sweden au nchi za Scandinavia ambayo ni rahisi kupata kibali cha kufanya kazi, ukamweka daraja la kwanza au la pili, anaona kwake kama anarudi nyuma. Lakini sometimes kama una malengo yako, ikibidi uchukue hatua moja nyuma ili uende hatua mbili mbele, ni vizuri. Lakini wengi hawana ule moyo wa kustahimili kwamba kusema moja niende Sweden nitapokea sangine euro 1000, lakini kuna kitu natafuta. Lakini kwa wachezaji saa wengine hao ambao hawajacheza Simba na Yanga na Azam ambao hawajagusa hizi hela, I still believe yani kuna njia. Utakuweza kukuta mchezaji aliyopita huko anaweza kufika akaenda Sweden akacheza daraja la pili la tatu akanunuliwa timu kubwa, matokeo yake akatoka, kwa sababu ubongo wake hujakuwa polluted na pesa. Sometimes hizi pesa tunazopata hapa za leo zinatufanya tuwe wadhaifu sana, wakati unaweza ukipanga mipango yako vizuri unaweza ukapata zaidi mara nyingi yake unayopata Simba, Yanga au Azam. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kujielewa hivyo, na vivyo lazima uambie familia, kama una familia nzuri watakusupport kwenye hilo, inakuwa inasaidia kiasi fulani.
Okay. Na nakumbuka kuna kipindi iliingia mtindo au mwamko wa kusikia wachezaji wanaenda nje kwenye majaribio lakini baadaye wanarudi, ila kwa sasa hivi yani ile idadi ya majaribio imepungua zaidi ikilinganishwa na wale ambao wanakwenda kusajiliwa moja kwa moja nje, ambao na wenyewe tunaona hawadumu, baadaye wanarudi. Mtu anakuambia siwezi kucheza ligi daraja la 4, siwezi kucheza ligi daraja la kwanza. Ufahamu huu wa elimu hii ya namna hii wanapaswa waitoe wapi au wajitambue kwa namna gani?
Waangalie tu mifano watu waliokwenda mbele yao, sio kuachana na watu wa East Africa, angalia West Africa. Sidhani wachezaji wengi kama mimi sasa hivi hata nikiangalia kwenye La Liga, kwenye Azam TV, nikiangalia wale watu wa Afrika wanaocheza ile timu kama Levante, Real Betis, yani ifanye homework yako, wale watu wale, yale majina unaona pale, ingia kwenye Google afu itakupa historia yake. Yani kwa kitu kidogo tu utaona historia yake. Hajafika pale Levante, hajafika leo Levante. Ashapita daraja la 4, la 3, pengine ndo akapata kutoka 3 akaruka mpaka hiyo La Liga. Kwa hiyo there's always history. Kuna hao wote hajatokea tu wakafika La Liga. Samatta hajatokea tu akafika TP Mazembe. Hata hii rise ya Samatta kweli ilikuwa kubwa sana. Kuna wengine wamepita yani stage ngumu zaidi mpaka wamefika. Sio tu Afrika, angalia hata kama Jamie Vardy miaka 7 iliyopita au 8 yuko kwenye non-league football ya Uingereza.
Yawezekana kauli yako inaashiria jambo jema kwa Faridi Musa ambaye wakati anaondoka Azam FC kwenda Tenerife kila mtu aliongea vyake, anaendaje kutocheza ligi kuu huko Hispania, lakini tunamwona kwa miaka yote aliyokaa huko akirudi national team kuna kitu cha tofauti kwa Faridi.
Kabisa kabisa, na mimi kweli nimefurahi sana Faridi anapopambana hivyo, lakini sisi wa Tanzania tunataka leo, tunataka tu mtu yani akienda Ulaya ndio basi aende Manchester, aende sijui Liverpool, aende sijui Barcelona. Hamna kitu kama hiko. Lazima sasa hivi Farid Mussa ndio amepanda mbegu zake, anapambana ili aweze mara baada ya mwaka mmoja miwili, pengine Farid Mussa anasajiliwa na liga timu yoyote. Lakini unajua kweli struggle aliyopitia.
Tukushukuru sana Kali kwa mchango wako katika hilo na maoni yako kwa ujumla. Na moja kati ya mwishoni hapa kauli yake anamzungumzia Faridi Mussa akimtabiria pengine miaka miwili au mwaka mmoja baadaye tutamuona akiondoka huko CD Tenerife na kuingia kwenye timu ambayo iko kwenye daraja la juu zaidi, nazungumzia ligi kuu soka ya Hispania, La Liga. Lakini katika safari hizi za wachezaji wa Kitanzania kwenda kucheza nje, kuna watu ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine, tunazungumzia mameneja na mawakala, na miongoni mwao tunaye hapa Jamal Kisongo ambaye bila shaka anajivunia zaidi dili lake ambalo kwa sasa linataja kwamba miongoni mwa madili bora zaidi hapa Tanzania. Mbwana Ali Samatta anacheza Aston Villa. Rashid, kabla hujamuuliza kitu hapa, leo hii ukimtaja Mbwana Samatta ni ngumu, huwezi kuacha kumtaja Jamal Kisongo. Jamal kuhusishwa na Samatta kunaashiria kwamba kweli alidhamiria kuifanya hii kazi au wakati anaanza hakuwa anajua kwamba ipo siku itamletea matunda? Sekunde tu.
Yaani unajua ukishapata matunda ndio unakuja kujua thamani ya kile ambacho umekipanda. Alipanda kwa muda mrefu na alipanda kwa uvumilivu. Sasa hivi anavuna matunda ya kile ambacho amekipanda. Kwa hiyo kwa upande pia ukitoa kwa upande wa wachezaji, kwa upande wa mawakala na mameneja, nafikiri Jamal Kisongo anaweza kuwa funzo pia.
Okay, asante. Karibu sasa kwenye line Jamal Kisongo. Wakati Tanzania inafuzu kwa mara ya kwanza AFCON baada ya miaka 39. Nakumbuka wachezaji takriban 9 kati ya wale 23 orodha ile ya jumla walikuwa wanacheza soka nje ya Tanzania. Unadhani hii ilikuwa ni hatua ya kujivunia au inapaswa kuwa hatua ya kujivunia, lakini pia ilikuwa na msaada gani achilia mbali Tanzania matokeo ambayo ilikuwa imeyapata?
Ni hatua na ni mafanikio makubwa, lazima tukubali na hilo. Ni hatua, ni mafanikio.
Oh, pengine mafanikio yale yalikuwa na msaada kwa kiasi gani ya kuinua uwezo wa wachezaji wengine, orodha iongezeke ya wao kwenda kucheza nje?
Kimsingi kwamba ile hatua ni muhimu kwa sababu kiukweli mawakala wote duniani na yale mashindano ni makubwa, yanatizamwa na dunia nzima na yanatizamwa katika mataifa makubwa yaliyoendelea kimpira Ulaya, na mawakala wote wanateremka, hata pamoja na walimu wa timu mbalimbali kubwa ambazo macho yao yalikuwa yalielekea kule. Kwa maana hiyo ile ilikuwa ni jukwaa zuri kwa wachezaji wetu kuonekana na kuweza kuchukuliwa. Hicho ni kitu cha kimsingi sana. Lakini pia ni lazima tukubali, kwa sababu hata kwa wale ambao waliokuwa tayari wako nje, ni nafasi yao pia kuonekana na kubadili timu kwenda katika timu zingine, ambao vitu kama hivi navyo lazima tuvikubali. Vimechangia kwanza kazi wamefanya vizuri huko nje, wameweza kubadilisha timu kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo hii lilikuwa ni jukwaa zuri, lakini si hivyo tu, hata kama inaonekana kwamba wachezaji wengi bado hawajaenda katika mataifa yaliyokuwa bora, katika ligi zilizokuwa bora, lakini sasa mawakala, timu au makampuni yanayoshughulika na mpira wanajua kwamba Tanzania liko taifa linaloitwa Tanzania na wana uwezo mkubwa wa kimpira kwa tendo lile la kuweza kwenda AFCON pale Misri.
Mafanikio haya sio tu kwa wachezaji, hata ninyi ambayo mnasaidia kuwapeleka wachezaji kwenye soka huko nje. Ila swali linabaki pale pale, kwa nini mwamko wa kuwapeleka ndio unaonekana zaidi, lakini sio mwamko wa wao kufanikiwa wakiwa huko?
Ni kweli. Kwanza kitu kimoja ambacho lazima tukikubali, ambacho usema kweli na mimi hichi kila siku ninakizungumza na ninawaomba sana TFF ili waweze kulichukua hatua na waweze kutengeneza utaratibu wa kuweza kuona jinsi gani wanavyoweza kukaa na mameneja pamoja na mawakala au mtukati kuweza kujadili kuona jinsi gani ambavyo tutakavyoweza kufikisha vijana huko. Ni kweli kabisa. Kwanza, jambo la kwanza lazima tukubali, tusitake kujidanganya, ligi yetu ni dhaifu sana. Katika vilabu huku kuna mapungufu mengi. Kuna vilabu vichache sana ambavyo vinajitahidi kuhakikisha kwamba wachezaji hao wanavyocheza wanaweza kuimarika na angalau kuwa vizuri, kuwa katika ligi fulani. Mfano mmoja nataka niutoe ambao ni hai kabisa, na huu mfano hata Azam wenyewe wanaufahamu. Kuna kipindi ambacho Almeria walimtakaga, utaratibu tuliufanya kwamba John Bocco aweze kwenda Almeria pale Spain, lakini wao wakasema haiwezekani mchezaji huyu aweze kuja kutoka katika ligi ya Tanzania wanavyoifahamu moja kwa moja. Kwa hiyo kulikuwa na timu Algeria, John Bocco na alikwenda pale, ilibidi kwamba akacheze Algeria angalau kwa miezi 6. Akishacheza miezi 6 aweze kwenda Spain. Siri John Bocco anaijua na watu hapa wanaifahamu. Kwa maana hiyo lakini sasa John Bocco alikwenda mpaka pale katika ile timu Algeria, lakini makubaliano hayakufika mwisho. John Bocco ilibidi arudi tena hapa Azam aendelee kuchezea Azam, lakini alishafika mpaka Algeria. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ligi yetu bado ni dhaifu na mchezaji bora tunazozitaka sisi ni lazima mchezaji awe ameshiba ushindani, ametayarishwa vizuri. Mfano mmoja mdogo nataka niutoe. Hii inaonekana sisi Tanzania, mtizame Jerry Tegete. Marcio Maximo alifanya kazi kumlea Jerry mpaka kufika mahala Jerry akawa mchezaji mzuri. Mtizame Mbwana Samatta, alifanyika kazi nzuri katika timu ya taifa toka akiwa mdogo, ndio maana amefika pale alipofika, kwa sababu mchango wa timu ya taifa ulikuwepo.
Sasa leo mtizame hata huyu mtoto nani huyu aliyekwenda Uingereza, huyu mdogo alikuwa under 17, Kevin John.
Kelvin John.
Tizama tukio linalofanyika, hata kumuhusisha kumuingiza katika timu ya taifa kuitwa, watu wasioji. Ule ndio utaratibu ambao wenzetu wanaufanya wanapotokea wachezaji maalum, lazima kama shirikisho, lazima kama mwalimu wa timu ya taifa iwe hapo katika kumtayarisha, na itakuwa rahisi na kumwongezea thamani kuweza kupata timu. Hili limetokea kwa Ronaldo de Lima, inaonekana mwanzoni mwa mwaka 90 alikwenda kombe la dunia pale nafikiri Marekani, alikwenda kutazama tu. Ronaldo de Lima alikuja kuwa mchezaji mkubwa. Sasa nachotaka kusema, mfano yalifanyika mashindano pale Misri ya timu yetu ya taifa ya under 18, ilikuwepo Algeria, ilikuwepo Misri, ilikuwepo Morocco, ilikuwepo Kenya, ilikuwepo Tanzania, ilikuwepo Tunisia. Nafikiri mmoja wa wachezaji bora, na nadhani alikuwa mfungaji bora, alikuwa mchezaji wetu sisi Tanzania, Hamisi Mustafa Kanduru, huyu wa Coastal Union. Na yule mchezaji hata ukiuliza mwalimu wa timu ya taifa ya vijana iliyokwenda kule na viongozi, yule mchezaji alikuwa bora kiasi cha kwamba mawasiliano mengi alikuja Tanzania, vilabu kuwa na interest na mtoto yule. Lakini kilichokuja kutokea, mfano timu ya taifa ya vijana ya iliyokwenda Uganda hakuwepo na kupewa tena platform ya kuendelezwa, hata kuitwa timu ya taifa kuanza kutayarishwa, na kati ule mtoto kusema kweli ana kipaji maalum. Sasa ninachosema kwamba lazima kama taifa lisiwe tu wachezaji wakazuka kama uyoga.
Ndio
Haya ni makosa. Lazima watizame wachezaji wenye vipaji maalum, wenye maumbile muafaka, wenye pia akili, maarifa kichwani yaliyokaa vizuri. Vitu vitatu lazima kwanza vipaji viwepo, kitu muhimu, kipaji kikubwa. Lakini pili, maumbile ni kitu muhimu. Maumbile mabaya lazima yachangiwe, wenzetu wana uwezo wa kuyaendeleza, lakini sisi tutizame tunawezaje kuyaendeleza na tutafute wachezaji ambao maumbile yao ni makubwa, wanaweza kuingia katika ushindani, kwa sababu ushindani ni kasi na nguvu. Na hiyo hata ukitizama tu katika physics vitu viko wazi. Ni nini zao la force? Ni vitu viko wazi tu. Hii maanake ni mass times acceleration. Kwa hiyo mass ni nini? Ni umbile. Acceleration nini? Ni speed. Kwa hiyo mchezaji mwenye umbo zuri anakuwa na nafasi nzuri ya kuwa na nguvu vizuri. Hiki kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kutizama maumbile. Lakini la tatu, wachezaji wetu kusema ukweli, wanapokimbia shule, ambao wanashindwa kuwa angalau form 4, wanashindwa kuwa wasikivu, inawapelekea kwamba kutokuwa na uelewa, itakuwa ngumu kuweza kucheza soka la juu. Na ndio maana tunasema kuna umuhimu wa academy nyingi, umuhimu wa maagent pamoja na mameneja kuweza kufanya scouting nzuri, na kwa maana hiyo hata kuwe na scouting system nzuri kwa vilabu ambayo ipelekee kupata wachezaji ambao wanaweza kuja kuwa wachezaji wakubwa. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa wazi kabisa.
Asante na shukran sana kwa maoni na mchango wako. Hili la maumbile hili tuliliona wakati wa AFCON. Tuliona wakati wa AFCON Taifa Stars ikicheza, lakini pia tuliona hata wakati klabu zetu za Tanzania zikiwa zinashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika, kombe la shirikisho. Tunaona amezungumzia swala la msingi sana, mpango wa kitaifa. Nadhani kama mkurugenzi wa ufundi anatutazama, wanaangazia, bila shaka kuna kitu hapa atakuwa amekipata. Mpango wa taifa, Tanzania imefuzu CHAN. Swala sio kwenda kushiriki tu, swala liliwepo kwamba baada ya mashindano tunauza wachezaji wangapi ambao wameonekana kwenye yale mashindano. Kwa kifupi, kabla tujaangazia maoni Gift.
Ya mpango wa kitaifa pekee hautoshi. Utaona mfano Serengeti Boys iliyoshiriki mashindano yaliyopita. TFF ilifanya jambo kubwa sana kuwalea wale vijana tangu wakiwa na miaka 15 mpaka wamekuja kushiriki mashindano. Lakini ukiangalia ni Kevin John peke yake ameweza kwenda. Kwa hiyo wao wafanye nini tena baada ya hapo?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ili jambo lianzie kwenye ngazi ya mtu, familia Ndio lije kwenye ngazi ya taifa.
Ya taifa. Sawa. Asante kwa wote ambao umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Facebook nimekwambia Azam TV TZ, lakini pia INSTAGRAM @azamsports2. Utakuja kuona hapa kwenye Facebook anaitwa Nigwa Comrades anasema mwamko unakosekana kwa wachezaji kwa sababu zifuatazo. Moja, mfumo wa uendeshaji wa michezo soka kiujumla sio mzuri kwa maana ya kutokuwa na vituo mahususi ya kuvumbua na kuendeleza vipaji, yani uhaba wa akademi bora. Lakini mbili, nchi inakosa mawakala wazuri wa wachezaji. Tatu, ubora pia wa ligi yetu hawafanyi wachezaji kuwa tayari kwa mikiki mikiki kwa ligi za nje hasa Ulaya. Okay. Kwenye INSTAGRAM huku Ezekiel John anasema kutoka Tanga, mimi naona kiu ipo kwa wachezaji ila kizuizi ni vilabu na mifumo yake. Nafikiri makocha wangetumika kuwahimiza wachezaji kujitahidi kufikia malengo yao ya kucheza nje ya nchi, itaongeza hamasa kwa wachezaji. Lakini pia maoni mengine pale chini, Juma Hussein Musa anasema yuko Kyela huko Mbeya. Binafsi nadhani kwa miaka hivi karibuni kuna afadhali kwa wachezaji wetu juu ya swala la kucheza nje ya nchi, na hii imechagizwa na wachezaji. Asante sana kwa nyote ambao mmetuandikia na nyote ambao mmeshiriki kwenye mjadala wetu wa leo. Nashukuru sana wachambuzi wangu hapa Rashid Seif pamoja na Gift Macha. Kwa niaba ya wote, mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.